Neighboring counties like Bungoma and Uasin Gishu, where farmers have been quick to take advantage of the seasonal fertilizer distribution. In an interview with the media, Busia Governor Dr. Paul Otuoma has revealed that so far, only about 7,000 bags of fertilizer have been collected county-wide, compared to neighboring counties like Bungoma and Uasin Gishu, where farmers have been quick to take advantage of the seasonal fertilizer distribution.
But we are not doing very well as a county, because last time I checked, I think we had only done 7,000 bags. Now, what is 7,000 bags compared to, let's say, our neighbors Bungoma here, 400,000?
In light of this, Otuoma has urged residents of Busia County to come out in large numbers and collect the fertilizer to ensure adequate food production.
So we want to urge our people, please, let's embrace the concepts of smart agriculture. Go to the nearest administrator's office, ward office. We have got village administrators, we have got ward administrators. Please go to those offices and seek help.
However, some farmers in Busia County have complained that the subsidized fertilizer was delayed, saying that many farmers had already planted.
Personally, I've been using it and I've seen the positive products of it. That's why I've come back for the same product.
Ambacho naomba serikali iwe inafanya ni saa zingine ukiona kama saa mvua imenyesha kama wiki mbili, wengine wamepanda bila mbolea au kwa mbolea ya bei kali. Sasa ikiwa inawezekana hii mbolea iwe inakuja mapema kidogo wakati wametayarisha mashamba.
They have also called on the government to ensure that foliar fertilizer is distributed in a timely manner.
Itakuwa vyema sana ikiwa mbolea ya top dressing italetwa mapema ili wakulima wajiandae mapema kuichukua. Wakati wa kunyunyizia mbolea ikifika, wawe tayari na mbolea kwa nyumba.
Kwamba imekuja kidogo kama imechelewa, kwa sababu tulitarajia mwezi wa tatu, kitu kama tarehe mwezi wa tatu tu ikianza. Najua wakulima wengine tayari wamepanda na nusu ya wakulima hawajapanda. Kwa hivyo ni ombi langu vile vile kwamba mbolea ya kunyunyizia isichukue muda mrefu, ifuatane tu na hii, kwa kuwa wale ambao walipanda tayari karibu wanaanza kupalilia na tayari watataka mbolea ya kunyunyizia.
Additionally, the fertilizer subsidy program aims to boost crop productivity, enhance food security, and support smallholder farmers in reducing production costs.